Mtazamaji, unafahamu kwamba aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai ndiye spika wa kwanza kujiuzuru katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kujiuzuru kwa spika huyo ni moja kati ya matukio ya kihistoria katika taifa letu. Sasa muda huu kupitia katika YouTube channel yetu tumekuletea taarifa nyingine mpya kabisa kumhusu mstaafu Job Yustino Ndugai, na kabla hatujasonga basi ningependa nikukumbushe wewe ambaye ndiyo mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii, hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa ama kupostiwa katika chaneli hii. Hivi karibuni kumekuwa na vuguvugu kuwa Job Ndugai haonekani wala hajulikani alipo, kitu ambacho kilifanya magazeti yaweze kuandika habari huku vichwa vingi vya habari vikiuliza, je, yupo wapi spika mstaafu Job Yustino Ndugai? Ndipo alipoibuka mke wa Ndugai na kusema kuwa mume wake ana mambo mengi sana, inabidi aachwe apumzishe akili. Lakini hii pia iliweza kuibua maswali mengi pia na haikuweza kuwakaa wa Tanzania. Sasa siku ya jana tarehe 20, kupitia katika ukurasa wa Twitter wa Godbless Lema unaofahamika kama Tanzania Lex uliweza kuzungumza na kuibua mjadala mpya na mzito sana kuhusiana na spika huyo mstaafu Job Yustino Ndugai, ambapo watu wengi sana walikuwa wakibishana na kuelekezana. Hatimaye kikapatikana kitu ambacho ndicho muda huu nimekuja kushare nanyi. Ukurasa huo wa Godbless Lema huko Twitter unaofahamika kwa jina la Tanzania Lex uliweza kuandika maneno haya juu ya spika mstaafu Job Ndugai. Ndugai, Ndugai, Ndugai. Yupo wapi Ndugai? Kwa nini mnamfungia Ndugai? Kwa sababu kasema mmemwaga mboga na yeye atamwaga ugali. Waandishi wa habari mpo wapi? Baada ya Tanzania Lex kuandika hivyo juu ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni mstaafu Job Yustino Ndugai, Watanzania waliweza kuchuana kwenye eneo la comment kama nilivyokuambia hapo awali, ambapo kupitia mchuano huu wa Watanzania juu ya kilichoandikwa na Tanzania Lex kuhusu Ndugai ndipo tunapata kiini cha taarifa yetu. Nitaomba ni kusomee mchuano huu kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa aliweza kucomment kwa kusema, waandishi wapi hao? Hawa akina mshambuliaji, wazee wa bahasha za kaki. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake kwa kusema, mwacheni apumzike. Seriously, huyu ni mtu hata wa akisemwa hii shuluba kwa bwana huyu ilikuwa haiepukiki. Lakini mbali na huyo, kuna mwingine hapa aliweza kusema, aonekane asionekane atajua mwenyewe na maisha yake, sisi hatuhusu kwa lolote wala kwa chochote. Lakini kuna mwingine hapa aliweza kutoa maoni yake kwa kusema, mwache aonje maumivu yale ambayo aliwasababishia wengine. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema, CCM wahuni sana, akikomaa na huo msimamo wake watamuua, watamzushia anaumwa, hiyo itakuwa ndiyo safari yake mazima, atake asitake. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment kwa kusema, akae kwa kutulia, huyu ni mastermind kwenye michongo mingi sana ya ovyo, na yeye kafanyiwa unyabi, akae atulie na ajue kuwa dunia inazunguka. Lakini mbali na huyo, kuna mwingine hapa pia aliweza kutoa maoni yake kwa kusema, wanasherehekea kwamba wamepata uhuru, kwamba vyombo vya habari vimefungwa. Tanzania kuna waandishi wa habari. Lakini mbali na huyo hapa pia kuna mwingine anasema, Tanzania is my beautiful country, I will forever be loving. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema, Aliamua kuishi maisha ya dhuluma, sasa acha ateseke. Lakini mbali na huyo pia hapa kuna mwingine hapa tunapata kuona anasema labda Galilaya, kwani hawamwoni huko. Huu ulikuwa ni mchuano wa baadhi ya maoni ya Watanzania kuhusiana na kile ambacho tumekusogezea muda huu kuhusiana na habari ambayo inamhusu spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai. Sasa ni yapi maoni yako ewe mtazamaji wetu? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tukutane wakati mwingine.